Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake ambayo ametujalia kukutana tena siku ya leo katika studio yetu ya Iqra, ambayo ni idhaa inayotuunganisha Waislamu wote ambao tuko katika nchi hii na wengine ambao wako nje ya nchi. Almuhimu ni kwamba tunapokutana zinapatikana faida mbalimbali ambazo zinaturudisha katika kumkumbatia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kufanya mema ambayo kwamba ndiyo ya Mwenyezi Mungu anayotaka sisi hayo mema tuwe ni wenye kuyafanya, na vile vile kuepuka ambayo ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyakemea sisi tuwe ni wenye kuyakalia mbali, tuweze kunali saada katika ulimwengu huu na tutakaporudi katika makazi yetu ya milele. Bila ya kutawilisha, nikiwafahamisha wale ambao niko nao katika studio, nikiwa naye Sheikh Ali Ausat na vile vile Sheikh Awadh Barisa, nikimpa fursa hii Sheikh Awadh ili mada ambayo alikuwa akiendelea nayo ya ahwali zetu ambazo zimetuzunguka katika mujtama tunaoishi, mambo ya nikah, mambo ya talaka, je, tunayapeleka vile Mwenyezi Mungu anavyotaka? Mambo ya wirathi, tunadhulumiana kwa moja hadi lingine, na tumewekewa sheria na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini tunaacha sheria ambayo tumewekewa, tunafuata njia nyingine ambayo ni yenye kumkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi hayo ndiyo ambayo Sheikh Awadh alikuwa akiendelea nayo. Nitampa fursa hii ili kwa yale ambayo ameyatayarisha siku ya leo aweze kutuzungumzia nasi tukiwa makini, ili tuweze kunufaika kwa yale ambayo atakuwa ni mwenye kutuzungumzia. Sheikh Awadh, fursa ni yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu wasikilizaji, karibuni kwenye kipindi cha Bustani la Manufaa, kipindi ambacho kinakuwa hewani kila siku ya Ijumaa wakati kama huu, ikiwa leo ni tarehe 2 kwa kalenda hii ya dunia, tarehe 2 mwezi wa pili mwaka wa 2024, sawa na tarehe 21 mwezi wa Rajab mwaka 1040 na mwaka wa 1445, mwaka 1445 tarehe 21 mwezi wa Rajab.
1400.
Ndugu wasikilizaji, mada yetu tulikuwa tukizungumzia masharti ya nikah, na katika masharti ya nikah tumefika kwenye masala ya wali. Tulisema kwamba masharti ya nikah, jambo la kwanza kuna ta'yin azawjain, kuwaeleza wale wanaopendana, wale wawili wenye wanaenda kuoana, mume na mke. Mfano, uko na wasichana wawili ama watatu, huwezi kumwambia mtu nimekuoza msichana mmoja kati ya wale wasichana wangu. Huwezi kusema hivyo, ni lazima umtaje kwa jina, ni nani huyu ambaye unamuoza fulani, ama umtaje kwa sifa, sifa ambayo sifa hii wale wenzake wote hawana, yeye tu ndiye amenini amechukua sifa kama hiyo. Tukasema hiyo ni sharti. Tukasema halafu kila mmoja awe amekubali kuolewa na huyo mwenzake, yaani usimlazimishe mwingine Kwamba lazima umuoe mtu fulani, yeye hataki, wewe una lazima amuoe huyo. Ama kama ni msichana hataki kuolewa na fulani, una lazima wewe kama walii aolewe huyo. Na lao wewe baba au ndugu au babu utamfunga nikah msichana wako kwa mtu mwenye hamtaki, ile nikah itakuwa imehanga mpaka atakapokubali. Tukasema kuna ashahada ala aqdi nikah, kuna mashahidi lazima wawe. Halafu tukasema kuna walii. Hapa kwa walii tukasema kwamba kwa sababu nikah Mungu ameita mithaq, ni mkataba na ahadi na kifungo ambacho mtu anajifunga kuishi na fulani, ni ahadi anachukua kuishi na fulani. Sheria ikaweka kwamba kifungo hiki, mkataba kama huu, lazima kuwe na haki hapa, lazima zichungwe, ikiwa haki moja ni ya walii. Tukasema huyu walii, wanavyuoni wameenda njia mbili. Kuna wale wamesema haitasihi nikah kama hakutakuwa na idhini ya walii, na kuna wale wamesema nikah itasihi, ni vizuri kuwa na walii, lakini kama walii hatatoa idhini, nikah pia nayo itasihi, pamoja na kwamba haitakuwa imekamilika, lakini kusihi itasihi. Tukaanza na wanavyuoni wanaosema kwamba nikaha bila ya walii itasihi. Tukaelezea kiasi tu kichache cha haja, na leo inshallah tunaenda kueleza hoja walizotumia wanavyuoni ambao wamesema nikaha bila ya walii haitasihi, na waliosema nikaha bila ya walii haitasihi, hao kule bunge huwaita majority, eh? Hao ndio majority, hao ndio wengi. Wanavyuoni wengi wamesema nikaha bila ya walii haitasihi. Sasa kwanza tumchambue huyu walii. Huyu walii hapa kuna swali siku moja Sheikh nadhani mtu ameuliza kwamba wazazi wake wamekufa akabakia peke yake, je, nyanya yake anaweza akawa walii? Nadhani wewe ndio ulimjibu kwamba mwenye alibakia ni nyanya yake. Sasa tunamweleza huyu walii kwanza. Walii, masharti ya walii, si ile nikaa kwamba nikaa iko na masharti tuweke kando kwanza. Walii mwenyewe ako na masharti. Leo tunazungumzia wanavyuoni wenye wanasema nikaha bila ya walii haitasihi. Kwa hivyo tunaanza na masharti ya walii mwenyewe. Kwa hivyo walii kwanza ni lazima awe ni mwanaume. Adhukur, walii ni lazima awe ni mwanaume. Kitu cha pili, itifaqu ad-din, yani huyu walii awe ni baba ama awe ni babu ama ni ami ama ni ndugu, ni lazima kama msichana ni Muislamu na yeye awe ni Muislamu. Itifaqu din. Wakati msichana ni Muislamu lakini hana yani babake si Muislamu, hana ndugu Muislamu, hana ami Muislamu, hawezi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walmu'minuna walmu'minat ba'dhum awliya'u ba'd. Haitawezekana mtu si Muislamu aje awe walii wa msichana wake Muislamu, na lau atakuja walii ambaye si Muislamu kuja kusimamia nikaha ya idhini, ya kutoa idhini ya Muislamu, haitasihi. Amesha mtu si Muislamu hajatoa idhini, haitasihi.
Kabisa. Naam.
Narudia, msichana amesilimu, familia yake yote hakuna Muislamu, wako lakini si Waislamu. Baba yake, brother yake, babu yake, ankali yake, yani ami, hawana nafasi ya kuja kutoa idhini kwa huyu binti kwa sababu wao si Waislamu. Sheria hapo inakataa mtu ambaye si Muislamu kumsimamia yule ambaye ni Muislamu. Ni vizuri kuwafahamisha msichana wenu, tutakuwa na harusi siku fulani, siku fulani ndio siku harusi inafanyika, anaolewa. Ni vizuri tuwaalike waje kwenye ile nikaha, wahudhurie. Tumwalike babake, tumwalike ami yake, tumwalike babu yake, mabradha, tualike wote, family tuialike wahudhurie ile nikaha, nao pia washuhudie nikaha za Waislamu venye zinakuwa, wahudhurie tu, waangalie, tusherekee pamoja, lakini idhini hapo hawatakubalika, hawatakubaliwa. Jambo la tatu ama sharti ya tatu ya huyu walii ambaye maulama wengi na mafukaha wanasema ni lazima idhini yake iwe, huyu walii, sheria inasema fala tasihu alwilaya min muhrimin bihajin au umra. Wilaya ya mtu ambaye yuko haja, ashafanya ihram, ihram alofanya ni ya hija ama ni ya umra, hatakubaliwa kutoa idhini akiwa katika ihram. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ambayo alipokea Imam Muslim anasema la yankihu almuhrimu wala yunkih wala yakhtub. La yankihu almuhrim, mtu yuko haja ama umra hakubaliwi kuoa ama shirika katika mawani wale wewe ndio ushaenda haji, mtu anakubaliwa huku anafanya tawafu huku anaoa,
Wala kuolewa. Haiwezekani.
haiwezekani. Sasa hakubaliwi kama yeye kama ni mwanaume hakubaliwi kuoa wakati yuko anaendelea na zile ansaki la haji ama ile ni ya umra. Hivyo hivyo pia hatakubaliwa kutoa idhini. Hadithi ya Bwana Mtume sema la yankihu almuhrim, la yankihu ni yeye mwenyewe hataoa, wala yunkihu, hataoza, hawezi kutoa idhini ya msichana wake aolewe, wala yakhtubu, na hata posa yoyote, licha ya hata kumposa mtu hafai. Hadithi alipokea Imam Muslim, aliyemsikia katika masahaba, aliyemsikia Mtume akizungumza na Uthman mtoto wa Affan. Kwa hivyo haya ni baadhi ya masharti ya walii kwamba lazima akuwe mwanaume na awe ni Muislamu itifaku din, kisha asiwe yuko haji ama umra, awe tu ni mtu raia kawaida, huku hayuko katika hija wala umra. Sasa twende tuanze na kipengele cha kwanza ambacho wanavyuoni wamekitumia wale jamhur majority, kwamba nikaha bila ya idhini ya walii haitasihi. Na hoja walizotumia hawa za kwamba haitasihi na wale waliotumia hoja walizotumia, hoja nyingi zinakaribiana, ni moja, ni ile tu fahamu ndio kila mtu amefahamu kivyake, lakini hoja ni zile zile nyingi zinakaribiana. Hoja ya kwanza waliotumia ni la nikaha illa biwaliyin, hakuna nikaha itakayosihi. Wao walitumia hii la nikaha kwamba ni si kukamilika, wamesema haitasihi hasa. Na kwa nini wamesema haitasihi na wala si masala kukamilika? Kwa sababu katika lugha hii la, waliosoma lugha wanasema hii la ni ya kukataa, kukataa kabisa. Mfano, baada ya bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, Dhalika alkitab la raiba fihi, hii ni Qur'ani, hakuna shaka yoyote ama ndani, yani yenye yako ndani ya hii Qur'ani hakuna shaka kabisa, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni Qur'ani. Kwa hivyo la ilokuja hapa la nikaha na la raiba, unapata la raiba inakataa kabisa kwamba shaka hapa ndani ya Qur'ani hati iko, ni kwamba hakuna. Na hiyo la ndio ilikuja kwenye hadithi la nikaha. La hii imekuja kwenye shahada la ilaha illa Allah. La ilaha, jambo la kwanza imepinga kabisa, kupinga kama kuna mola mwenye anafaa kuabudiwa kwa haki, ikasema hakuna, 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 kisha ikaja ila Allah, ila Allah. Sasa wanavyoni wakasema hii la inakataa kukataa, kulingana na wao venye huu mrengo ulifahamu hivyo kwamba hii la ni ya kukataa kabisa, na wale wengine wamesema hapana, sio kukataa kabisa. Kwa hivyo hoja hii moja, hii hadithi hii moja walitumia hawa na pia na wale wengine wakatumia hiyo. Halafu tukiwa kwenye hadithi bado, Nana Aisha radhiallahu anha amepokea kutoka kwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalamu kwamba Mtume anasema ayyuma mra'atin nakahat bighairi idhni waliyiha fanikahuha batil, fanikahuha batil, fanikahuha batil, fa in dakhala biha falaha almahr bima stahalla min farjiha fa in ishtajaru fasultanu waliyu man la waliya lah. Hii ni hadithi aliyokuja nayo Nana Aisha radhiallahu anha. Nana Aisha anasema kwamba mwanamke yeyote ambaye atajioza bila ruhusa, bila idhini ya wali wake, basi nikaha yake imeharibika, haikusihi. Nikaha yake imeharibika, nikaha yake imeharibika. Mtume akarudia mara tatu neno kama hili, fanikahuha batil, fanikahuha batil, fanikahuha batil. Mtume kule kurudia rudia na kukariri hili neno kwa mwanamke yoyote ambaye atajioza bila ruhusa, bila idhini ya wali wake, nikaha yake imeharibika, imeharibika, imeharibika. Wanavyoona wakashika kwamba hapa ni lazima kuwepo na idhini ya wali, bila hivyo ile nikaha itakuwa haikusihi. Kisha Mtume akasema kwa fa in dakhala biha falaha almahr. Lakini sasa pahala penye pia shehe pana tashwishi ni kwamba yule mwanamume mwenye ameoa huyu hana wali, akishakutana naye kimwili mahari ata nini?
Ambaye hana wali talipa.
Atalipa. Sasa
Kwa hiyo ina maana nikaha imesihi.
Licha na kwamba
kulingana na Babu Hanifa.
Al-Imam al-Azam.
Naam. Sasa mahari ni ya nini kama iko si? Imam Abu Hanifa amesema hiyo mahari ni inatolewa, itatolewa pale haijasihi. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasallam akasema kwamba yule mwanaume mwenye ameoa huyu mtu ambaye, huyu mwanamke ambaye hakuwa na idhini ya wali, lazima mahari hata nini atatoa, kwa sababu bimastahala, Sheikh, bimastahala min farjiha. Istahala ni kitu maanake amemwingilia baada ile uhalalisho.
wa hicho kitendo. Hii masala ni ngumu sheikh. Haya masala ni magumu.
Kila upande una hoja na hoja.
Kila upande uko na nini? Kuna hoja. Kisha Mtume akasema fa inishtajaru. Unajua kuna baadhi ya mawalii baba anaweza kataa msichana wake, mimi sitaki aolewe na fulani. Akishasema mimi sitaki fulani amuoe, lakini babu ule wilaya inatoka pale kwa maanake hataki aolewe kwa sababu gani? Hakuna sheria ya kisawasawa. Kama hakuna sheria ya kukataa kisheria, huyu baba
Yaani huyu baba yamkataa yule mume asimuoe binti yake, lakini hana hoja ya Kiislamu.
na ya Kiislamu hoja yake kubwa ni rangi na kabila, si kabila yake.
Kwa nini yamkataa? Au si kabila yake,
Yaani yule si kabila yetu, rangi yetu na yeye ni tofauti, yule ni maskini.
au maskini
Hoja kama hizi sasa, wakati baba anamkataa yule mwanaume kwa hoja ya umaskini, kwa hoja ya kisomo,
kwa hoja ya ukabila
hoja ya ukabila, wilaya utatoka kwake uende kwa yule mwingine. Pengine babu anaweza akamuoza, si baba hutaki, basi babu anaweza akamuoza. Baba na babu wameshikana, madamu si kabila yetu,
hamuowi,
brother atanini atamuoza. Ama ni ami kwanza,
ile wilaya itatoka kwake.
itatoka kwake iende kwa nani? Kwa ami.
Alladhi aqrab
Naam. Sasa kama baba, babu na ami wanashikana kwamba madamu si kabila yetu, brother tanini, Mtume akasema kama wote wameungana kutomuoza huyu msichana kwa sababu ya ukabila na rangi, fasultanu waliyu.
man la waliya la.
Hasa inakuwa huyu msichana hana wali, si nyinyi mko, lakini inakuwa hana wali, maana nyote mna wako.
Pamoja na kwamba wako
Sheria ishavua ule uwali wao, manake wanakataa bila sababu ya kisheria. Sheria sasa itavua nini?
imefuta uraia wao.
Ule utafuta ule uraia, utafuta, anakosa sultan. Kadhi ndiye mwenye atasimamia huyu msichana aweze kuozwa. Na haya ni masala wazazi lazima wayafahamu. Unakataa kwenda pale msichana wako kwa kabila kivipi? Ima pengine, lakini shekhe, pengine wanakataa ile jamii ni wezi
Kama wale wamesema kama watakataa kwa hoja za kidini, huyu mtu hana dini, huyu mtu hana maadili ya kidini ya Kiislamu.
za kidini, hana dini, hana maadili.
Tushafahamu bwana, kama hana maadili ya Kiislamu, wazazi wana haki ya kumkataa
Naam, na ukataze binti yao
kuolewa na yule, na yaswihi, hawezi kuvuliwa wilaya yao.
hapo, haitavuliwa.
Hapo haitavuliwa kama wanatoa sababu za sawa ambazo zinakwenda na vipimo vya dini.
Naam.
Kama ni sababu ambazo ni hizi tulizozitaja za kibinadamu kwamba huyu hatumtaki kwa sababu ni maskini, shafahamu.
Lakini ukiangalia wazazi wengi hawakatai mtu kwa sababu hana maadili.
Umaskini.
Kwenye maadili hawako.
Hawako, hawawezi kukataa kwa sababu ya maadili.
Manake hata kama ni mwizi, hata kama ni mlevi,
Senti.
Naam.
maadamu ana pesa basi
Wao ndiye huyo.
ndio huyo huyo. Haswali haswa. Na akiulizwa shekhe, wakati wa kuswali, swalini nyinyi mwende peponi, swalini nyinyi.
Mwende.
Lakini huyo akija akiposa watampa
Naam.
Mapesa tutakuwa uko nayo.
kwa sababu ana pesa. Huyo watamuoza. Yule mwenye dini hamsu salawati alfajiri raka ya kwanza, maadamu hana pesa, si kabila yao, huyu atamkataa. Ndio naona ndoa zidumu kwa sababu wanawapeleka watoto wao katika sehemu ambazo si hawatumii vigezo vya kidini.
Naam. Ya kidini. Haya ndio matatizo. Na shekhe, unaona tukitoka kidogo nje ya mada kidogo tu, lakini ni kama mfano inakaribiana.
Naam.
Unapata pia nchi nyingi hasa za Kiafrika zinapata shida kwa kuacha vile vigezo vya kuchagua yule kiongozi. Yaani sheria imepanga Kiongozi, mumchague kiongozi akiwa na sifa hii na hii na hii. Watu wanaacha zile sifa walopawa kwamba kiongozi awe na hizi sifa, akiletwa shilingi 200 anaweka kiongozi ambaye hafai. Ndio unapata ile shida inaenea katika nchi zetu za Kiafrika. Kwa sababu gani? Ya kuacha vile viigizo na zile sifa ambazo Uislamu nini umeweka. Tukaja kwenye
Si Uislamu tu Sheikh, dini zote za Mwenyezi Mungu zina viigizo vya kibinadamu vya kuwaacha watu.
Naam.
Kama wangekuwa wafuata viigizo vile, hakuna kusingekuwa na matatizo ulimwenguni.
Naam.
Mfano hata sisi katiba yetu hii ya Kenya, hii katiba ambayo Wakenya walipigia kura 2010, hii katiba yenyewe katika viigizo walivyoweka pale vya kiongozi, maanake huyu mume twamzungumza mume ndio kiongozi wa nyumba.
Naam. Ni kiongozi. Si ndio? Ni kiongozi.
Sasa na wewe ni kiongozi wa mtaa, ni kiongozi wa wodi au wa location, sio ni kiongozi wa constituency, ni kiongozi wa jimbo, ni kiongozi wa nchi.
Naam. Hetumeni
Ehe, ushafahamu viigizo walivyoweka pale sivyo viigizo vile vya Kiafrika wala si vya dini. Hata mipaka ya Kiafrika imetoka, wameweka viigizo vya mfano wa kiongozi waliloliweka pale ni awe na digrii,
awe na digrii.
ni hilo basi tu, ni mlevi, ni mwizi, huibia watu, mashamba ya watu ameyamaliza, hilo washughuliki.
Wote lamba. Washughuliki.
Hata kama mwizi, bora ana digrii, hata kama digrii yenyewe ni feki ya wizi, bora apresenti pale, mimi na digrii na wenyewe waita ni recognized na ile university aliyotoka basi.
Bora na digrii. Naam. Ndio.
Sasa hivyo si viigizo vya kibinadamu hivyo. Huyu mtu ana digrii kweli, lakini hana maadili mema.
Ataongozaje eneo bunge lake na hana?
Ndio hayo sasa. Kule kwenye mtu warudi katika mtu mwizi, ndio unaona wengi wanaochaguliwa, huyu ana huku nyuma ametuhumiwa, amejepa,
Naam.
na hakuiba 100 wala 100,000 wala milioni 1, mabilioni ameiba, lakini utamuona atatoka hapa atakwenda pale na atapigiwa kura na katiba, na huwezi kukuta jaji amekwenda kotini kumbloki mwizi.
Kabisa. Haezi. Haezi.
Huwezi kukuta. Ni kwa sababu ule mfumo tuliojiwekea wenyewe ndio sasa tutagua watu wa kutuhangaisha asubuhi na mchana, kama watu ambao wako kwenye shamba walinda manyani, upande huu wa nyani waingia, uruke huku upande huu wa nyani waingia. Sasa hii Waafrika kazi yao kulinda tu.
Kulinda.
Na akitoka mwezi huu
Hawa huku ni nzige.
akitoka mwezi huu uleta mwezi ule. Sasa katika majumba pia wazazi wa
Nadhani sasa huu mfumo wa degree, hata kama ni mwizi tunaangalia degree, ndio tukaleta huku ndani ya majumba.
kwenye majumba, hata kama mwizi ni mlevi, hana dini, maadamu kwanza ana pesa, kisha ni kabila yetu, basi potelea kando.
Hata kama senti. Na hayo ndio makosa ndio tunafanya. Mtume alayhi salatu wasalam siku moja amesema kwamba idha jaakum man tarlauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ard wa fasadun ard. Mtume akawaambia sasa hawa mawalii sasa ambao wao ndio wako na ile haki ya kumuozesha yule binti yao, kwamba atakapoleta posa kwenu, akileta posa kwenu mtu ambaye munaridhika na ile dini ni Muislamu kama nyinyi, halafu na maadili yake, khuluq hapa ni maadili, ako na maadili mema, muozeni, muozeni. Lakini sasa Mtume akasema kwamba wa illa tafaalu, kama hamtafanya haya mimi nawaambia ya kuangalia dini na maadili, mkaangalia vitu vingine, fitna zitakuwa katika hii ardhi na michafuko mingi itakuwa inafanyika. Sasa matatizo yote shekhe, nadhani yako hapo. Tumeacha vipimo, tukawa sisi mawalii Tunaangalia vitu ambavyo si vipimo. Kwa kuangalia vitu vyenye si vipimo, ndio unapata ndoa nyingi hazidumu, na hata zikidumu tunaingia pale kwenye hadithi ya Bwana Mtume aliyosema kwamba kullu mauludin yuladu ala fitra fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisani.
Yumajisani
Kila mtoto akizaliwa katika hii dini, katika hii dunia, anazaliwa ako na maumbile ya kukubali Uislamu na venye Uislamu unataka. Lakini malezi hawa wazazi, kwa sababu wazazi wenyewe hawakuwa na yale malezi ya kidini, wakamuoza msichana wao mtu mwenye hana dini, mtu mwenye hana tabia. Bila shaka huyu mwenye mmemuoza hana dini, hana tabia, si rahisi kuja kuwafunza watoto wake tabia, si rahisi. Sasa
yeye na mkewe kwanza itakuwa matatizo
matatizo. Na watoto watakaozaliwa baada hapo watakuwa hawana dini wala hawana maadili. Ndio pale sasa yuhawidanihi au nasranihi au majisanihi, watawapatia maadili ya Kiyahudi ama maadili ya Kinasara ama ya Kimajusi.
au yunasirani.
Kwa sababu gani? Mlienda kumuoza msichana kwa mtu ambaye dini hana wala maadili hana. Ni nini tunatarajia baada ya hapo?
Nafikiri tushawahi kuzungumza hapa na shekhe wetu ni kwamba vipimo ni dini,
Naam. Naam.
si kabila. Kila mtu anamjua muadhini wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Bilali.
Naam.
Bilali walikuwa na wako waadhini wengine, lakini huyu ndiye maarufu zaidi. Bilali alikuwa ni Mwethiopia, Mwafrika. Mambo matatu yamekusanyika kwa Bilali au manne. Mwethiopia ambaye ni Mwafrika,
Tumwa
ni mtumwa, manake ni mtumwa ametawaliwa pale pale Maka. Watu wakimwona Bilali ni mtumwa, kisha ni fakiri la nne.
maskini.
Lakini ukisoma tarehe yake hakurudi kwao Ethiopia akawa Mwafrika mwenzake. Alioa pale pale Maka, mke akiitwa Hala katika makabila ya Kikureshi, katika Bani Zuhra, akiitwa Hala binti Aufi, ambaye ni ndugu yake Abdurrahman bin Aufi.
Naam.
Hawa ni katika wale mubashirina bil janna. Au hayumo Abdurrahman bin Aufi?
Yumo
Dadake ameolewa na Bilal bin Rabah
Mkureshi.
Mkureshi, ameolewa na mtumwa.
Hasa shekhe, hicho kisa ukitupa cha Mkureshi, mwanamke Kureshi kuolewa na Mwafrika mwenye alishakaa katika utumwa, tuje katika hii masala ya kufun hii, kwamba kufun ni mpaka nyote mwe ni Waarabu, kufun mpaka nyote mwe ni matajiri, kufun mpaka nyote mwe mmesoma.
Naam, naam.
Vipi hapa Bilali anaozwa Mwarabu Mkureshi na yeye ni Mwafrika mweusi maskini? Hapo ni vipi Ustadh? Hii kufu.
Wengi wanazuoni wengi wale wameeleza ile kufu, hawakuieleza vile maimamu wenyewe wametaja kipengele kile cha kufu. Ushafahamu? Kwa sababu kama ni hilo basi ilikuwa Bilali si kufu ya kumwoa Hala binti Aufi.
Naam.
Ushafahamu? Cha kwanza si kufu ya kumwoa yule. Lakini kisha wanazuoni wanasema tu'tabaru lkafaatu fi dini, ndio wale maswahaba wakafanya
Naam.
tu'tabaru lkafaatu fi dini. Utamuona Zaid bin Haritha
Naam.
amepitiwa na utumwa,
Naam.
sio?
Aha.
Lakini ameoa muungwana
Muungwana.
na babake vile vile,
Zainabu.
au sio? Na Zainabu yeye na Mtume wana uhusiano wa kinasaba.
Kabisa.
Kisha yule alipomwacha, baadaye Mtume akamwoa yule yule aliyeolewa na yule mtumwa, tena kwa maagizo kutoka mbinguni kwamba muoe huyu,
Mashaallah.
ili kuondosha ile tabaka katika Uislamu kwamba kuna kitu tabaka. Ndio unaona hata wakoloni Walipokuja katika nchi za Kiafrika, hata hapa kwetu Waingereza walipotawala hapa, waliwagawanya watu kwa matabaka.
Nasikia tele treni ile kwa na klasi ya kwanza ya pili ni wao.
Ni hao matabaka.
Yaani nyinyi hamfai kukaa hii treni ya klasi namba 1. Waafrika mnakaa huko mwisho.
Ushafahamu?
Naam.
Tukienda kwa ajili ya kuchunga wakati, tukichangia pointi ya kwanza kabisa uliyoizungumza ya walii, kwamba wale wanazuoni wale jumhur alulama wakiwemo Malikia, Shafiia na Hambalia.
Naam. Naam.
Na kule nyuma tulipokuwa tumweleza Alimamu Al-Adham Abi Hanifa, tumemtaja Abu Hanifa wa Abu Yusuf.
Naam.
Abu Yusuf ni katika wanafunzi wa Abu Hanifa, lakini mwanzo Abu Yusuf alikuwa na msimamo wa mwalimu wake
Wa Abu Hanifa.
wa Imamu Abu Hanifa kwamba nikaha ya itaswihi hata bila walii, lakini kisha alibadilika.
Naam. Abu Yusuf.
Abu Yusuf alifuata hoja za kwamba ni lazima kuwe na walii, kama hakuna walii nikaha haiswihi. Abu Yusuf akabadilika akaja huku. Sasa wanazuoni wale mukhlisina ni wale wanakwenda na hoja, si wale wa kusimama kupayuka tu. Huyu aweza kawa mwalimu wake, lakini atafuata zile hoja mpaka mwisho, ataona hoja hii hapa hapana, huyu mwalimu wangu, lakini hii hoja ya huyu ndio iko sawa, atakwenda huku.
Iko sawa.
Ushaona, akabadilika akaja huku kwenye kwa kina Imam Maliki na Imam Shafi na Imam Ahmad bin Hanbal kwamba la nikaha bighairi wali.
Kwa Abu Yusuf akaja na alipokuja huku alimdharau Imamu Abu Hanifa.
Hakumdharau, aliendelea kumheshimu vile vile, wala hakumtukana. Ushafahamu? Sasa wakati wa hijra ya kwanza ya masahaba waliokwenda Habasha, kuna bwana mmoja akiitwa Ubaidillah bin Jahsh.
Naam.
Huyu alikwenda Habasha na mkewe Ramla binti Abi Sufyan. Walipogura au walipohama wakakimbia mateso, Waislamu wateswa kule, wakenda Habasha au Ethiopia. Huyu Ubaidillah bin Jahshi alikwenda na mkewe Ramla binti Abi Sufyan. Walipokwenda kule, kwa bahati mbaya, huyu Ubaidillah akartadi, waliyadhu billahi min dhalika,
Naam.
akaacha Uislamu. Alipoacha Uislamu, akamweleza mkewe kwamba yeye sasa ameacha Uislamu, lakini mkewe alimwambia kwamba mimi nimeota, nimekuota usiku kwamba wewe umebadilika, sura zako zimebadilika, umekuwa mtu mweusi sana, ana Mwarabu, na si weusi ule wa kawaida weusi wa Afrika, weusi wa makaa au lami ya kutisha.
Naam.
Sasa yule mume alipomweleza yeye ameacha Uislamu, yule mke alimweleza ile ndoto kwamba mimi jana nimekuota wewe. Lakini yule mke kisha akizungumzia asema amemwona yule mumewe hata hakushtuka kwamba mkewe amemwambia nimekuota uko hivi na hivi na hivi. Basi akawa mlevi. Sasa yule mke aliketi eda
Naam.
la mumewe baada ya kuacha.
Wale kuachwa.
Hakumwacha, ameritadi bila shaka. Baada ya kurtadi ndoa itakuwa imevunjika, sio? Alipomaliza eda, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akampelekea mfalme wa Habasha barua kwamba mimi namtaka huyo Ramla ni muowe.
Naam.
Huko namtaka huyo Ramla ni muowe. Yule
Anatafuta idhini kule.
ataka yule mfalme asimamie ndoa ifanyike. Ramla yuko Habasha, Na huyu yuko kule.
Si ndio idhini hiyo ya walii
Sasa twaja hapa kwenye kipengele ulichokizungumza wewe cha kwamba lazima mwenye kuolewa na walii wake iwe dini yao ni moja.
moja? Naam.
Sasa Ramla ni Muislamu, baba yake Abu Sufiani wakati huo hajakuwa Muislamu, automatic itakuwa si wali wake.
Si walii wake. Sawa.
Sawa. Sasa hapa yule Najashi akamtuma mfanyikazi wake wa kike, akenda akampelekea posa Ramla, ambaye huyu Ramla huyu ndio kisha aliitwa Ummu Habiba. Alipompelekea na yule huyu Ummu Habiba alikuwa ashaota, asema ameota usiku kuna mtu amemjia akamwita Ummul Mu'minina.
Naam.
Baada ya posa mambo yakakubalika. Najashi alisimama kumwakilisha Mtume kwenye ndoa,
Naam.
akachaguliwa bwana mmoja aitwa Khalid bin Said bin al-Asi. Huyu Khalid ndiye aliyekuwa walii wa Ramla, kuonyesha hapa kwamba ile wilaya wale kina Imam Shafi na kina Malik waliposema la nikaha bighairi wali, licha kwamba hadithi iko pia wamefuata viegezo hivi. Hawakusema kwamba madamu babake si Muislamu na yeye yuko mbali, wacha tumuoze bila wali huyu bwana. Na kwa nasaba wana unasaba na huyu Ramla ambaye ndiye Umu Habiba.
Kwa hivyo Sheikh, kulingana na hicho kisa, mfano katika hii nchi yetu tuko na wageni aina mbalimbali.
Naam, naam sana,
Tuko na wageni kutoka Ethiopia, tuna wageni kutoka Tanzania, kuna wengine wanatoka Somalia, kuna wengine wanatoka huko Burundi.
naam, naam,
Kwa hivyo msichana akitakaposema yeye ni Mrwanda ama ni Msomalia ama ni wapi, wazazi wake wako huko, kama imekuwa ni vigumu kuwapata, ina maana tunatafuta hapa mtu mwenye atamsimamia kama venye ilifanyika hapa.
Nadhani shekhe, tuiwache hiyo kama swali, ili tutakapoingia katika kipindi cha maswali tutaanza na swali hilo ambalo ameuliza,
naam, naam, naam.
Naam.
ili tukiendelea moja kwa moja turudi kwa nahodha wetu Bwana Shuaib, alafu tutakaporudi nadhani itakuwa ni kipindi cha maswali.
Naam, shukran sana shekhe letu. Imegonga dakika 30 ama kunradhi 55 baada ya saa 2 msikilizaji, saa za Afrika Mashariki. Utapokea mukhtasari wa habari ikitimu mida ya saa 3 kamili msikilizaji. Kabla sijamaliza awamu nikujuze kuhusiana na benki ya I&M msikilizaji. Hii ni benki ambayo bila shaka inafuata sheria na kanuni za Kiislamu. Kumbuka kama wewe uko binafsi, wewe ama uko na biashara ndogo ama biashara kubwa, kumbuka usitafute kwingine, enda katika benki ya I&M ambayo iko karibu nawe. Kumbuka pale utapata taarifa nyingi kuhusiana na mambo yako, hasa masuala ya kifedha. I&M ina offer dollar debit card account with dollar debit card bila shaka. Kuna pia free multi-currency prepaid card with three major currencies, US dollar, euro na pound. Na pia bank to M-Pesa transactions ni sare kabisa. Kutoa pesa kupeleka kwa benki, benki kwa pesa kwa M-Pesa msikilizaji ni bure kabisa. Ikiwa uko katika eneo la Pumwani section 3 mlango kubwa Garissa Lodge na Pangani msikilizaji, karibu I&M Bank BBS Mall. Kumbuka I&M Bank, mahali wewe uko na sisi tuko.
From Gikomba
I say system mali safi ni ya leo.
to Eastleigh.